Kwa watu wenye tatizo la kukosa protini, vitamini na nyuzinyuzi ambazo ndio bidhaa muhimu katika tendo la usanifu wa chakula tumboni, ni vyema wakatumia fiwi kwa wingi. Fiwi ni mmea jamii yake mikunde. Mazao mengi ya jamii ya mikunde ni pamoja na choroko, mbaazi, maharage, kunde, njugu mawe, dengu na hata njegere. Kwa hapa nchini zao hili linastawi katika mikoa michache tofauti na ilivyo kwa maharage. Hali hiyo inafanya baadhi ya maeneo watu wake kutozijua fiwi. Walaji wa fiwi wananufaika na wingi wa protini na nyuzi-nyuzi, na pia bila kusahau vitamini mbalimbali na virutubisho vya amino. Wakulima wa fiwi hususan wa mikoa ya kaskazini mwa Tanzania wanategemea soko la zao hilo kutoka nchi jirani ya Kenya. Kama nilivyosema hapo awali kuwa fiwi ni lishe bora, hivyo ni vyema jamii ikapenda kutumia mboga hii ili kunufaika na faida zake. Katika kuhakikisha usalama wa chakula, mimea jamii ya mikunde ikiwa na fiwi ina nafasi kubwa katika dunia ya sasa na ijayo upande wa usalama. Pia kitu ambacho nakuambia wewe ni kuendelea kutumia mmea wa fiwi ili kupata afya bora zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info, mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Dr. Mandai TV. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe, kucomment na kupata notification ambazo Dr. Mandai anakuwa anaziandaa muda na wakati wowote ule. Najua kwa hiki utakuwa umejifunza ama kujua vitu kwa kina.